Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema hatua zilizochukuliwa na serikali kuhusiana na usafirishaji wa mchanga wa madini nje ya nchi zinalenga kulinda maslahi ya serikali na wananchi wake na si kuwaonea wawekezaji. Akizungumza katika ziara yake ya ghafla katika mgodi wa dhahabu wa Buzwagi hivi karibuni, Waziri Mkuu Majaliwa amesema serikali inatakiwa kujihakikishia mchanga unaosafirishwa nje una kiasi gani cha madini ili serikali ipate kodi stahiki. Ili kujihakikishia hilo, Majaliwa alichukua sampuli ya mchanga katika makontena mbalimbali kwa lengo la kwenda kuzipima kwa wataalamu wa madini ili kubaini kiasi cha dhahabu kilichomo. Alisema wameamua kuchukua sampuli za mchanga ambao mwekezaji anasema wanaupeleka nje ya nchi kwa ajili ya kwenda kutenganisha madini ya dhahabu na shaba.
Kwa nini tupeleke nje badala ya kuprocess hapa ndani? Jambo hili sasa ndio tunataka tukae na wawekezaji tukubaliane. Na kimsingi kisera, kwa mara ya mwisho mwaka 2009 sera yetu ilitoa mwongozo kwa wawekezaji wa madini, hii mitambo hii ijengwe nchini ili iweze kufanya kazi zote hapa hapa. Huo mchujo wa mwisho kabisa kupata dhahabu, kopa na nini ufanyike hapa hapa ndani ya nchi ili iwe rahisi kwetu sisi kushuhudia. Wanakahama ni mashahidi. Huu uwanja wetu wa ndege ulalamikiwa na wananchi. Wananchi hapa Kahama walikuwa wanasema uwanja huu unatorosha madini, na tukasitisha kuleta ndege. Sasa hivi ndege hapa lazima tuende Shinyanga mjini. Sasa mashaka yale yale yameenda kwenye usafirishaji wa mchanga. Nimelazimika kuzungumza hili kwa sababu yako maneno, mawazo tofauti ya Watanzania juu ya zoezi hili. Lakini nataka niwahakikishie Watanzania wenye mashaka na zoezi hili la kwamba labda serikali haina uhitaji mkubwa wa wawekezaji. Hapana. Tunataka tujiridhishe na mwenendo wa mchimbaji wa madini yetu kwenye migodi yetu ambayo tumewekeza. Tunataka tujiridhishe na mapato ambayo tunayapata, kwani mapato yanayotokana na kodi stahiki, ili tuweze kuongeza kodi yetu, tuweze kuipeleka pale ambako panatakiwa.
Amesema sera ya uwekezaji inasema mtambo huo unatakiwa uwepo nchini ili kila hatua ya uchenjuaji ifanyike hapa hapa, hivyo serikali inataka kujiridhisha na mwenendo wa wawekezaji na iwapo mapato yanayopatikana yanastahili. Aliwataka Watanzania kuwa na subira wakati serikali ikiendelea na zoezi la kuchunguza athari zitokanazo na kusafirisha mchanga wa madini nje ya nchi. Pia amewatoa wasiwasi wafanyakazi katika migodi na kuwataka wamiliki kutowapunguza na badala yake wawaache waendelee na majukumu yao.
Lakini muhimu zaidi, tunataka wawekezaji, tutakaa nao kwenye kikao, hiyo mitambo iletwe nchini ili taratibu zote ziendelee, na hili lipo kwenye miongoni mwa mambo ya uwekezaji nchini kwamba mitambo hii ije kujengwa hapa. Ikijengwa hapa tutapata faida nyingine. Muhimu zaidi, nataka tujihakikishie kwamba tunachokuwa na mashaka nacho hakipo au hikipo, ndio malengo yetu.